Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole. Tunaendelea pale tulipoishia, na kitu napenda kuwakumbushia pia, msisahau kusubscribe pia channel yetu, na msisahau pia kushare na kuchoose channel yetu ya maisha ya ughaibuni. Tuendelee Ras Kadjole.
Bisefu siku ile wana nilivyoongea na Mr. Lee akaniambia kwamba pendelei vile. Basi kawa tumerudi nyumbani, nikatulia nyumbani. Kana Babu Sefu bwana, siku ya pili mimi nilimuomba Mr. Lee nikamwambia, bwana, mimi leo mimi siendi kazini, lakini baada ya kuwa kishanigongea ndani kule, nikamwambia bwana, mimi leo Mr. Lee sijisikii kwenda kazini. Anambia Abdul, why? Nikamwambia today just I'm tired tu. You tired? Eh. Nikamwambia yes, I'm tired, Mr. Lee. Me, I don't think you tired. I think also you are sickness. You got sick you. Anambia mimi, yeye afikiri kama mimi nimechoka, anafikiria ati mimi ni mgonjwa. Nikamuuliza what is the sickness I have it? Yaani mimi nina ugonjwa gani Mr. Lee? Akaniambia Abdul, I don't know, but in these 4 days past, yani siku 4 zilizopita nyuma, ananiambia mimi I don't see you are in the right position or you are in the right like all the day you was a back. Ananiambia katika hizi siku 4 mimi sidhani kama wewe uko mzima kama siku nyingine zilizopita nyuma. Akaniambia Abdul, if you feel sick in deeply, you must telling me. Nikamwambia Mr. Lee, I'm not feeling sick, but I feel tiredness. I have tired, all my body is tired. Akaniambia okay, if you feel like that, me today I'm going to the town center. So when I'm coming back in the evening, you're going to telling me how do you living today, how you feeling about all the day. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Asili asubuhi Babu Sefu akaondoka na gari. Huyo akaenda zake town center Mitchells Plain. Sasa mimi nikawa nimetulia pale home. Nimetulia sana tu. Lakini nikaja nikagundua kwamba hivi mimi ninavyojisikia hivi inawezekana huu unga walioniuzia siku 4 zilizopita nyuma haukuwa unga mzuri Babu Sefu.
Mzuri.
Kwa sababu najisikia mwili wote nimechoka yani. Yaani nimechoka kila sehemu. Na hizi ilikuwa tokea siku naununua ule unga ni kuja huku mbele huku ulikuwa najifeel hivyo hivyo nimechoka, lakini na lazima
Sasa unauchakachua unafanyaje?
sijui unga sometime unauchakachua. Hata leo nimeona Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaongelea kitu hicho hicho kwamba yani kwamba unga wanatoa sijui madude gani masega katika magari mapya yanayoletwa.
Kiaunga na exhaust, kwenye exhaust
Kuna masega mule yanaitwa, wanayatoa yale alafu wanayachanganya na unga.
wanatoa unga
Sasa kwamba ile ni na sidhani inawezekana imeanzia huko huko tu.
ni sumu.
Basi nikawa najisikia ovyo Babu Sefu. Hii nini najisikia ovyo? Nikasema ngoja niangalie itakuwa vipi. Nikaenda zangu pharmacy. Pharmacy nikaenda nikanunua dawa za kusafisha tumbo.
Wakati wa kazini hujaenda
Sijaenda kazini mpaka nafika saa 4 bado najisikia ovyo. Nikaenda mpaka kuna mtaa mmoja unaitwa Belgravia Road. Kuna pharmacy moja pale. Nikaenda nikanunua Dawa ya kusafisha tumbo, ni kutoa tumbo uchafu. Manake najisikia nimeshiba, najisikia nimechoka nini, yani ovyo ovyo tu. Basi nikaja nyumbani huku nikanywa zile dawa, nikawa nimetulia ndani mpaka saa 9, nasikia ile tumbo sasa limechafuka. Nikaenda zangu choo kikubwa, kajisaidia uchafu uchafu. Babu Sefu, unga una uchafu tumboni, sio masiara. Yaani ule uchafu ndo unaotengeneza uteja.
Unga.
Yaani unatengeneza uchafu ndani ya tumbo.
Na ndio maana mtu akikosa anakuwa anatoa uchafu mweusi sana.
Tumboni yani. Sasa ule uchafu unavyojitengeneza, yani ule uchafu ndo inakuwa uteja. Na unapovuta ule unga unakutana na ule uchafu, wewe ndo unajisikia uko vizuri, lakini ukiwa hujavuta ule unga na ule uchafu uliokuwa tumboni inakuwa ni vitu negative na positive. Basi naomba Babu Sefu, nilitoa mauchafu ile kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Mimi nikijipumzisha kidogo naenda tena chooni. Basi ile siku nzima Babu Sefu yani nilitoa uchafu mpaka mwisho saa 7 usiku. Naenda najisaidia sasa maji tu.
Mr. D alienda kazini.
Kaenda kazini na akarudi jioni. Kurudi jioni mimi hakuja kunigongea kule ndani, akaenda zake ndani. Kaamka asubuhi ndo akaja kunigongea, ndo mimi natoka ndani naongea naye. Anambia Abdul. Kamwambia salamu alaykum, alaykum salam. Anambia Abdul, why you looking like you looking so? Nikamwambia how I'm looking. Anambia, yani kwa Kiingereza anambia naona kama vile umepauka. Nikamwambia Mr. Lee, I got a problem of stomach. Akaniambia okay, that's why yesterday you told me you feel bad. Nikamwambia yeah. So you already drink the medical? Nikamwambia yeah, I'm going to Belgravia Road. Kuna mzee pale Belgravia ni maarufu sana, ana bakery kubwa na ana duka kubwa la madawa huyu mzee. Anamjua yeye. Akanambia umeenda kununua dawa? Nikamwambia nimeenda. Akanambia pia leo usende kazini, tulia. Mimi nikatulia Babu Sefu pale home. Basi kitu nilichofanya nilikwenda nikatoa ule unga ule, nikauangalia ule unga, nikachukua foili nikauweka kinusu pale, basi nikaupiga bati, yani nikaupiga bati kuangalia ule unga umetoka kama rangi ya manjano fulani hivi, kama ile karatasi
Moto.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes, we are the best, the best, the best.
Tofauti na gold yani.
manjano, manjano ule unga. Basi ule unga wote Babu Sefu nikaukunja kunja, nikaenda nikautia chooni, nikauflash ule unga. Ile siku ya pili pia nikashinda bila kuvuta unga, yani na siku mbili hapo sijavuta unga. Lakini sehemu zote Babu Sefu najisikia nanyong'onyea, yani mimi nataka nilale tu ndani ya kitanda na kunywa maji. Kuna dawa moja inaitwa Oro amenipa kutia ndani ya maji na kunywa, nikawa nakunywa ile dawa ile.
Na kunywa
Basi ile siku ya pili pia nikashinda humo. Siku ya tatu ile naamka najisikia kidogo nimepata nguvu, na sija hizo siku mbili zote Babu Sefu sijakula chochote kutia tumboni zaidi ya maji. Sasa hivyo vitu vyote vimetoka Babu Sefu, alafu sasa naumwa, alafu huku naumwa tena na arosto inaniuma kwa wakati mmoja Babu Sefu, yani nikikaa hivi jasho linanitoka.
na rosto, mambo mawili hayo.
Nikasema da, hapa itakuwaje? Kuangalia vijela vyangu naona nayo kama randi 600 hivi, 700. Nikasema ngoja nitoke hapa kwanza nende Guguletu. Nikatoka kweli mpaka Guguletu NY19 kule.
Nenda kutana na ndugu zangu wale wakina Gagwa. Nikawahadisia yule nini, akanambia Manikadiole, bwana sasa hivi kuna unga umeingia huo. Sasa mimi sijui, lakini wao wananiambia kuna unga umeingia huo unaitwa brown pombe. Hata bongo unaua watu ile mbaya. Yaani mtu akivuta leo anakaa siku tatu kama mlevi vile. Na Babu Seif kweli umeua watu unga. Ananiambia sasa hivi, ananiambia mimi nishaenda sasa hivi siku ya tatu niko nyumbani siendi kazini. Akaniambia ngoja, yule Gagu akaenda ndani, akaenda akaniletea unga. Kaweka kwenye foil nikauchoma tena. Kuuchoma hivi na ukuta ule unga unaleta gold. Babu Seif nikapiga pafu kama mbili tu. Nikazima ile lighter. Nikawa nimenyamaza kimya sasa. Nikachukua sigara nikawa nawasha navuta ile sigara. Basi kuvuta ile sigara Babu Seif, nasikia zile sehemu zote zilizokuwa zimeuma zile zimepo.
Zimenyoka yani.
Najiona niko vizuri. Ndio yule Gagu anambia, hey, Manikadiole umeenda wamekwenda kukuuzia brown pombe. Huo unga tena una bahati, ingekuwa mtu wa kujipiga sindano, huo unga unaua. Sema wewe ni mtu wa kutengeneza kokteli na kupiga bati. Yaani ungekuwa mtu wa sindano tu.
Umekumaliza.
Unakufa. Nikamwambia da. Kumbe ndo hii michezo yenyewe. Anambia sasa hivi yani maunga ndo amejaa bongo kibao, yanaletwa huku. Nikasema poa, wacha iwe hivi. Nikamwambia Gagu bwana, chukueni 400 nigeeni unga. Wakanigea unga ule Gagu ule. Basi nikatoka zangu kule ni wa 19 mpaka ni wa 11 kwa ule bi mkubwa wangu. Kenda nikamsalimia ule bi mkubwa. Bwana bi mkubwa, Bunju vipi? Anambia Bunju yuko na hapa man. Yaani Bunju yupo pale.
Yupo.
Nikamwambia hapa kaondoka saa ngapi? Anambia hapa kaondoka sasa tu. Yaani kaondoka sasa hivi. Azapuma ngoko ngoko man. Aleiti na ngoko Bunju man. Anambia sasa hivi achelewi kurudi. Basi mimi nikaingia ndani mule nikawa nimetulia. Najipumzisha. Inaenda saa 9 ina kitu. Mara namsikia anakuja Bunju. Yule akaingia paka ndani. Vipi Manikadiole? Nikamwambia poa ndugu yangu. Niaje? Kuniangalia anambia mbona Manikadiole umekonda? Anambia na siku tatu ndugu yangu naharisha ile mbaya. Nimeuziwa unga na ule mtoto Bigi wanakaa hapo Tambo Square. Akanambia Bigi ndo kakuzia unga. Nikamwambia Bigi. Anambia wale Bigi wao wanauza tu maunga yao sijui vipi wale wajomba. Bunju akanambia tulia Manikadiole, kauza kakuzia unga bei gani? Mimi nikamwambia nimempa unga karibia buku na 600 ule. Yaani nao ule unga karibia siku 5 nyuma navuta. Nikamwambia sasa unatakaje Manikadiole? Nikamwambia mimi sina kitu ninachotaka, lakini nimekutaarifu tu kama hivi ndugu yangu. Anambia bwana lazima tukachukue hela yetu. Haiwezekani Manikadiole, lazima tukachukue unga wetu.
Bunje na kwa vita tena.
Unaona, anambia tu lazima nikachukue unga wetu, tukachukue hela yetu. Nikamwambia lakini Bunju, unajua mimi maisha yangu nayo sasa hivi, ujue hizi siku za sasa hivi hapa naumwa. Ngoja kidogo nirudishe nguvu alafu nitakuja kwenda. Anambia Manikadiole, sasa hivi unaenda wapi? Naambia mimi narudi zangu Rylands. Naenda na miguu, na nikamwambia mimi naenda mpaka Guguletu Police Station, napanda gari narudi zangu Rylands. Basi twenzetu nikusindikize. Akanisindikiza mpaka Guguletu Police Station. Kusindikiza mimi nikapanda gari nikarudi zangu Rylands. Da. Rudi Rylands saa 10 enda na nusu. Nikaingia zangu ndani nikapumzika. Nikatafuta kitu vya kupika pika, nikapika viazi tu vya kuchemsha. Unajua mimi ndo napenda sana Babu Seif. Hivi viazi tu nichemshe tu. Nikapika viazi nikala, nikatulia. Siku ya pili Mr. Lee ananiamsha asubuhi. Manake yeye anakuwa sasa hapendi kuja kule ndani, ananiamsha, Abdul, how you feel it? Nikamwambia Mr. Lee, I'm feel alright. So today you can go working. Nikamwambia yeah, we can go together. I'm tired to stay inside the house now. Nimechoka kukaa ndani. Akaniambia okay, let's go Abdul. Huyo akaingia zake ndani na mimi nikarudi zangu ndani. Nikachukua ile bullet proof, nikachukua na ile bunduki.
Babu Sefu, ile bunduki mimi nilikuwa wala sitembei nayo. Nikachukua ile bunduki nikaingia ndani ya gari. Ile bullet proof nikawa nimelikunja tu hivi, sijalivaa. Naenda zetu sasa, tuko barabarani, naenda zetu. Anambia Abdul, your body is afraid of sickness. Anambia sasa mwili wako wewe unaogopa sana kuumwa. Nikamuuliza for what? Anambia I see this 4 days. You already be like you was sick in 1 month. Anambia hii miezi hizi siku 4 tu za kuumwa, lakini nikikuangalia kama uloumwa miezi 4. Anambia okay Mr. Lee. Anambia no, you are afraid to be sickness Abdul. And me I never see you are sick like this time. Yani haja niona mimi nikiwa mgonjwa kama wakati ule.
Wakati huo.
Sasa hajui kama mimi nimekutana na maunga ya ajabu ajabu ya ajabu Babu Sefu. Basi nikaenda zetu mpaka Blue Down kule kazini. Nda kule akaingia ndani, kutoka anambia Abdul, I know today we not be here. Let's go to the gas station. Kaondoka tena tukaenda mpaka huko kwenye gas station. Ni ile ile Blue Down tu lakini mwisho. Basi tukakaa kule gas station, wafanyakazi wapo mule wanafanya kazi, mimi nimetulia tu. Anambia Abdul, beware of yourself Abdul. Many time I told you don't use the drug.